Kusema mnakaa tu kamati ya shule, nyie ndio finishing ya kila kitu ndani ya shule hii. Sisi kama wazazi lazima mtujue kwamba tunatakiwa tuambiwe hivi vitu ambavyo vinaendelea hapa. Kwani mwenyekiti kachaguliwa na nani?
TV nani la duniani kweli kweli. Ukifuatilia Mudisha TV, mwanangu utapata la duniani na utaongeza siku za kuishi duniani. Basi pata la duniani na Mudisha TV. Ila kwa kweli.
Kwa habari na matukio, michezo na burudani, like na kukomenti, usisahau kushare. Pia bonyeza alama ya kikengele ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu. Asante.
Mwalimu na kamati yake bila kupepesa macho wakishindwa kutoa maelezo ya watoto wetu jana, kitu gani kiliondoka, afisa elimu aondoke nao, atutafutie mwalimu ambaye ataendana sawa na wazazi hawa wa shule ya msingi Kaloleni, kwa sababu shule ina utaratibu mmoja kwamba shughuli ya aina yoyote ya shule kamati iko kwa niaba ya wazazi na mwalimu anapokea taarifa au kutoa taarifa kwa mwenyekiti wa shule. Kama kulikuwa kuna utaratibu kwamba serikali imesema kuna mashamba ya shule, sawa, hatukatai. Je, kwenye ushirikishwaji wa wazazi waliitwa wakaambiwa kwamba jamani, siku fulani, siku ya Jumatatu, siku ya masomo, si tutaondoka na watoto, idadi ya watoto kadhaa kutoka mahali hapa kwenda mahali pengine? Au walichukua mamlaka ya kwao wenyewe, kwa sababu wenyewe wale watoto wa kwao, shule ya kwao, na sisi wanatumiliki. Hilo la kwanza. Lakini swala la pili, hata magereza, wale wanaofanya kazi waliofungwa pale magereza, wanapotoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, huwa wanatoka kwa kibali maalum na wanafanya kazi. Ikifika saa 9 kamili ni mwisho wa kazi zao na wanarudishwa gerezani kwa kutumia usafiri. Sasa mwalimu Rasi atueleze alitumia mbinu gani ya akili yake yeye kuchukua watoto wetu kuwapeleka huko kuwafanyisha kazi, na walikula nini kutoka asubuhi na kuwarudisha saa 2, saa 1:30 usiku. Alitumia mamlaka gani na yeye kama nani?
Nikiwa kama mzazi ambaye sijasukumwa na mzazi mwingine yoyote, nimekuja kuwazungumzia wanangu. Nilikuwa napenda alivyosema mzazi mwenzangu kule, wafungwa wanapelekwa kwa gari na wanarudishwa ndani ya saa 9 ndani ya magereza. Sisi watoto wetu mabinti wadogo, Saulati akishikwa tai, akishikwa kabali na mtu mwingine anagutia wapi? Kuna wazee ambao mpaka sasa hivi tunasikia kuna vitendo vibaya vibaya vinafanyika huko nje. Mtoto mpaka saa 2 hayuko ndani ya familia yake. Kuna mzazi mwingine analalamika mtoto wake hajamuona mpaka sasa hivi. Naomba hili jukumu usiseme kama walivyosema jana walimu wako kwamba kamati ya shule ilikaa. Kamati ya shule msije mkatoa jibu lolote ambalo hamkulipata kwa wazazi. Kwa sababu mwenyewe kamati la shule sio maamuzi ya wazazi wote. Nyie kamati ya shule mnatakiwa mpate kwanza jambo letu ndo muende mkalipeleke kwenye shule. Mimi ninachotaka kujua leo lile shamba la shule nililianza lini na ni la nani, na pia ninachotaka kukifahamu hawa watoto wetu mpaka saa 2 usiku hawakufika nyumbani walikuwa wanafanya kazi gani? Ni hilo tu.
Leo ni mtihani. Jana watoto wetu wamepelekwa shambani. Wamepata wapi muda wa kujiandaa? Yaani kuanzia hiyo asubuhi mpaka jioni wako shamba. Walipata wapi muda wa kujiandaa kama walipelekwa shamba kuanzia asubuhi mpaka jioni na saa hizi wako kwenye vyumba vya mitihani?
Mimi nilishapata hofu. Watoto wanapotea sasa hivi. Watoto hawajulikani wakati mwingine katika taratibu za kawaida. Lakini kwa sababu wako shule, sisi tunajua wachunga wa watoto ni walimu. Na taratibu za kazi kama hizo za kuwachelewesha mpaka kurudi saa kama hizo za kuendelea, taarifa ingebidi tuipate sisi.
Hapo tumewakwaza. Lakini machache ambayo tunayo sisi, kama hatukuwashirikisha mwanzo, lakini sasa hivi mmeshalijua hilo lipo mbele yetu. Kazi tumeianza na imeishia nusu. Kazi tumeianza na tumeishia nusu. Tunahitaji kumalizia ile kazi. Tunaomba ushirikiano wenu ili twende tukamalize ile kazi ambayo tumeiacha pale.
Wasingekosekana wazazi watano 10 ambao wangesimama na wangewateteeni nyie leo. Kwa vyovyote vile tungempata mzazi hata mmoja angesimama angesema tuliitwaga. Lakini leo hakuna hata mzazi mmoja aliyesimama na akasema hivyo. Maana yake ni ukweli kwamba hamkuwashirikisha.
Na mimi nilikuwa nasubiri mpaka mwisho nisikilize, je, atatokea hata mzazi mmoja aseme? Lakini toka tumeanza mpaka tunamaliza kuna mzazi aliyesema. Nimejiridhisha kama diwani kwamba kweli wazazi hawakushirikishwa. Sasa hicho kiporo kilichobakia, tafuteni hela mkamalize kuvuna chakula hicho kwa usahihi, na kikiletwa mkiandae.
Serikali inatoa miongozo na taratibu mbalimbali kuhusu utoaji wa chakula shuleni. Wazazi wote wanatakiwa wajue kwamba ili mtoto afanye vizuri shuleni anatakiwa apate chakula cha mchana shuleni. Na hii ilitokana na waraka namba 5 wa mwaka 2015 ambao baadaye ukafanyiwa marekebisho au amendment mwaka 2016 waraka namba 3, kwamba pamoja na majukumu ya serikali kutoa huduma ya elimu kwa wanafunzi wetu au kwa watoto wetu, lakini wazazi au jamii wao pia wana majukumu ya kuhakikisha kwamba watoto wao wanasoma vizuri shuleni. Jukumu mojawapo ni kuhakikisha kwamba watoto wote wanapata chakula cha mchana shuleni. Hii inasaidia kwanza kumfanya mtoto apate elimu inayokusudika kwa urahisi zaidi, kwa maana ya kwamba anaelewa shuleni nini kinafundishwa darasani, lakini pia inasaidia kuimarisha mahudhurio mazuri ya wanafunzi shuleni.